Riziki mwanangu, lete maji ya kunywa huko ndani.
Baba,
Semaje mwanangu?
mimi toka mchanga tangu nanyonya sijui kumwona mama yangu. Niambie mama yangu yuko wapi?
Mwanangu Riziki, hii ni stori ndefu sana, lakini nitakuelezea kwa sababu wewe ndiwe mwanangu kipenzi.
Sawa.
Na ni wewe tu peke yako, sina mtoto mwingine. Sasa basi, acha nikwambie ukweli wote. Mimi baba yako kipindi hicho nilikuwa mchawi.
Ha.
Ndiyo mwanangu, nilivyokuwa mchawi, wale washirika wenzangu wakawa wanataka kila mtu atoe mtoto wake. Unanisikia vizuri mwanangu Riziki?
Nakusikia baba.
Sasa mimi vile nilikuwa ninakupenda sana mwanangu, sikutaka nikutoe wewe mwanangu. Nikawapinga wale wachawi wenzangu, nikawaambia mimi kama ni mtoto wangu ni huyo huyo tu mmoja kama dawa. Kwa hiyo mimi siwezi mtoa mtoto wangu. Wale wachawi wakaniambia watafanya kitendo ambacho sijawahi fanywa, ndio wakaamua kumuua mama yako. Hivi ninavyokuambia, hao ndio walimuua mama yako, wakamchukua wakamla nyama.
Kwa hiyo baba, wachawi ndio waliua mama yangu.
Wachawi ndio walimuua mama yako.
Sasa nitaenda kwenye mizimu ya mama yangu na nitaomba nguvu, nitalipiza kisasi kwa mama yangu.
Vizuri sana mwanangu. Sasa basi, kuanzia hivi sasa mwanangu Riziki, jina hilo nalitoa. Wewe kuanzia saa hii unaitwa Kisasi. Ni sawa mwanangu?
Sawa.
Nimekusikia. Haya, peleka hilo jagi ndani huko. We, huyu mwanangu sasa amekuwa mpaka imefikia mahali ya kuniuliza maswali ya mama yake, mpaka ameamua alipize kisasi. Namruhusu mwanangu afanye vile awezavyo. Sasa mwanangu, kidogo mimi natoka, nitarudi baadaye.
Mama, nipo hapa mwanao, naomba unipe nguvu za kwenda kupambana. Mama, nakuomba.
Uje utokezee hapa unisaidie hili jambo langu. Mama, njoo.
Nimesikia wito wako mwanangu. Ngoja nikupe nguvu sasa uende ukapambane nao watu wa kijijini walioniua. Mwanangu, kuna mambo makubwa sana yaliyotokea nikiwa kijijini. Nakupa hizi nguvu, nenda ukawateketeze wote walioshiriki na kifo changu. Sawa mwanangu? Sawa.
Mbona umekuja katika hali hii?
Nimekuja kulipiza kisasi kwa mama yangu.
Mwanangu, hii vita ya wachawi kweli utaiweza?
Nitaiweza.
Ni sawa mwanangu, kwa sababu mwanangu, wachawi walimuua mama yako, mimi ninakuruhusu uende ukalipize kisasi mwanangu. Umenisikia mwanangu?
Sawa.
Ni sawa, wewe nenda. Umepotea mwanangu. Mwanangu amekuwa kweli. Sasa hivi nimepata mfalme wa kijiji. Mwanangu amekuwa. Nafikiri kila kitu itakuwa sawa. Mwanangu amenitoa kajasho, acha niingie ndani kidogo.
Mvua hii na tutafute kuni.
Kule pengine huko mashamba.
Na tukipatwa na mvua huko je?
Si tutaangalia nyumba ambazo ziko karibu tunajificha ama hakuna?
Mimi ninachoka.
Kufika nyumbani ndio maji.
Okota kuni hizi.
Amini ndio kutafuta huko mbele.
Wapata nini? Mbele ya wapi wewe?
Huko mbele mbele.
Utaenda nyumbani bila kuni ujue.
Che, mbona niko mvivu kutafuta kuni.
Ashiro kutafuta kuni na pia vitu tunaangalia. Kuni.
Nitaokota.
Nashike pamba. Si kuni hizi hapa.
Sijaelewa. Potea vipi hapa?
Amepotea.
Amepotea njia ama?
Nilikuwa tukutane maporini akapotea, sijui amepotea vipi.
Mke wangu?
Naam.
Hebu njoo.
Sawa. Tanua na pressure.
Na kunini? Wameingia sasa hivi wanaweseka. Wanasema kuna mwenzao wametoka naye kule kwa kuni, wakaenda kuangalia kuni, ukatokea mtu akamchukua yule mtoto akampoteza. Sasa sijui kumetokea nini. Na watoto wako kama wanaweza kuelezea, wakuelezee.
Kunini kumetokea nini?
Nilikuwa tumeenda kunini kule. Mimi mwenzangu Mariam kutokezea mtu. Kuna msichana mwingine rafiki yetu akapotea.
Mtu wa vipi?
Mtoto mdogo.
Mtoto mdogo vipi yani? Mtoto mwanga ama ni mtoto ni mchawi ama ni vipi? Maana sielewi hapa.
Mtoto jini.
Eh?
Jini huyo mtoto akatokezea.
Akamchukua kabisa akampoteza kabisa. Sasa mke wangu, hili ni tatizo. Hili ni tatizo na ni tatizo kubwa. Kama kuna watu sasa wameanza kupotea, mtu anaenda kunini anapotea. Inabidi tufanye nini? Inabidi mimi nijitume nifanye mambo fulani ili hili tatizo lisiwe kuwa. Maanake kutoka mwanzo kijiji chetu kimetulia, lakini hizi tetesi hizi ni ngeni kwangu. Ushaona?
Sawa mume wangu.
Sasa itabidi tuangalie mpango wa kwamba hili tatizo tunamalizana nalo vipi. Na mimi hilo tatizo nitamalizana nalo kama chairman wa huu mtaa. Umeona? Manake sasa ukiona hivi ni mwanzo hivi na inaweza kuwa ni tatizo kubwa. Ushaona? Sasa nyinyi msijali. Mnaweza mkaondoka mkaenda mkatulia mwanzo, alafu mimi nitafanya mambo yangu yale. Nitaangalia vile nitafanya, maanake mimi ndio mzee wa kijiji chenu hapa. Kijiji chote mimi ndio mkubwa hapa. Kwa hiyo mimi nitafanya yale mambo, itakuwa kila kitu kiko sawa. Alafu hizi story pengine umetoka mtaani, pengine umesikia mambo fulani ambayo ni ya mtaa wetu. Maanake nyinyi ndio wewe unatoka toka.
Sasa we baba, wamuuliza mama hivi wakati hizo stories zimekuja sasa hivi.
Huyu ndo anatoka toka mtaa, anaweza kuwa pengine kuna mambo fulani anayajua.
Sasa zimetokea leo sasa hivi hao wamekuja.
Hebu msikize mamako mwanzo.
Ni kweli naenda kwa maji, natoka toka mtaani, lakini mimi sijasikia hizo story.
Hujasikia story yoyote?
Bado. Lakini jana kulikuja rafiki yangu akakuja kusema siku hizi watoto wako kama wanaenda kuni huko porini, siku hizi kwatokea kwapotea watoto. Nikamwambia kama kwapotea watoto, kama watoto wangu wanaenda kuni, itabidi niwaambie watoto wangu wakienda kwa kuni wachunge kwenda kwa kuni kama kwapotea watoto. Mimi nikaacha, kafuata kuosha vyombo.
Nilikuwa nakuulizia kwa sababu wewe unajifanya msiri wakati mwingine. Ukisikia kitu kama kilo, mimi ni mmeo, niambie tuangalie tatizo liko wapi. Lakini wewe unasikia maneno kama hayo unabana tu. Sasa hata mtu anaweza kusikia basi mume wako anataka kuuliwa, alafu wewe ubane, mimi nikatwe kichwa tu nitupwe kule.
Sasa we baba ni kama wamtetesha mama. Wewe mwenyewe umekuja sasa hivi hapa alafu anza kuongea.
Wewe alafu ni kama wewe mwanzo umekuja kutoka juzi hapo hujafanya lolote.
Sijafanya lolote kivipi?
Umetoka shule, hujaniambia kwamba una mpango gani. Mwanzo ikiendelea hivi wewe hatutaelewana hapa nyumbani.
Sasa we baba, ni siku gani uliniketisha hapo ukaniuliza huko shule nilifanya nini?
Mwanzo hebu toka chini kwanza. Uniambie uko shule mbona ulikuja hapa? Hujasema chochote.
Nilifumaniwa na msichana wangu.
Haya. Unamwona huyu?
Lakini alichukua tabia zako,
Huyu ni mtoto kweli huyu?
tabia za babako.
Alafu wewe unaongea tu. Sijui unajielewa wewe mwenyewe. Watoto wengine sijui hata umetoka wapi hao.
Acha niondoke, sije mzee nikakasirika hapa ngakuzaba mamba.
Wewe uchunge. Hey, unamwona huyu mtoto wako? Tamtengeneza yule. Kumbe hanijui yule eh?
Lakini tabia zako kama mwenyewe ondoka na wagi, ukikuja nusiku.
Mimi sasa mimi unasema mimi mume wako niko na tabia nzuri. Nikitoka mimi mwenyewe mimi ni mzee wa mtaa mpaka nikwambie kwamba naenda wapi.
Sasa mtoto alichukua tabia za nani kama si zako?
Zako ama zangu?
Zako.
Wacha mimi niondoke sasa hapa nikaangalie ile shambani kwangu kama kuko vipi, maana sasa kukaa hapa hatutaelewana.